So guys, kuna hii story ya Juliet Amina imetrend sana kwenye mitandao, eti inasemekana alienda Saudi Arabia 2019 akafanya kazi akalipwa miezi 2, na hizo masiku zingine ati she has not been getting her salary. So hii watu wanasema hii story inakaa ni kama ni ya uongo. Hii story nimeitoa kwa jamaa best yangu anaitwa Peter Njenga, alikuwa amepost huyu dem. Saa zingine guys, unatoka Gulf ukiwa una kitu, unakuja Kenya unadanganya watu ndio uchangiwe pesa. Ebu niwasomee muone. Aya, a Kenyan woman who worked for 8 years in Saudi Arabia without pay has returned home with a story that has left many Kenyans heartbroken. Juliet Amina Juma left Kenya in 2019 in search of a better life for her family and children. Instead, her family says she disappeared from communication for years, leaving loved ones worried and uncertain about her fate. Reports indicate that she was only paid for 2 months despite spending years working abroad. Her family allegedly received no calls, messages, or updates from her throughout that period. After years of silence and sufferings, Juliet reportedly arrived back in Kenya on May 28. Her return has reignited concerns about the welfare and protection of Kenyans migrant workers seeking opportunities overseas. Many Kenyans have been moved by her story, especially after learning that she left children behind while pursuing a better future for them. Her experience has sparked fresh calls for justice and accountability. Na ndio huyu. Sasa naona Wakenya wanakatana na hiyo story. Kama huyu anasema, I have also a friend we traveled together 2020. She was not paid for 2 years and no phone calls. She took everything. They took everything. Luckily, when the contract finished, they took her to the office. The office followed up and she was paid the 2 years salary. Haya. Hata Eri Jacob alifanya 7 years na akapata bibi. Bora amerudi akiwa hai. Naona hii story ni uongo kabisa. Thank God she's alive. Nadhani kuna ofisi husika iliyompeleka Saudi, ifuatiliwe na apewe haki yake. I doubt the narrative. Ati miaka ngapi bila malipo? So from 2019 to now is 8 years. Kumbe niko nyuma sana, but why? Ogopa huku. Ofisi kama ifuatilii unawekwa roho za watu walitolewa sadaka na unatupwa hapo juu. Akili imezikwa. Bora uhai. These things do happen. Thank God she's okay. 8 years ni uongo. Hakuwa anaenda vacation. When a Kenyans works without pay, politicians keep quiet, but the foreigners in our country are entitled ID and better pay. What went wrong? Kikubwa ako hai tu. Haya, 8 years Jesu. At least she's alive. Glory to God. May your sponsor never see anything good in life. Hata hawana adabu, kwani walimficha wapi? Hangeweza kukemboi. So guys, what do you think about Amina Juma? Is her story adding up? Is her story true? Me, I was there na I can attest this. Inaweza kuwa ni ukweli guys. Kuna Waarabu wanakumanipulate ukienda huko, yani wanakubrainwash. So let me know what you think about it guys.